Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongereni sana.
Nashukuru.
Mtazamaji, hapa niko na Mr. and Mrs. Elia Mwantondo. Mungu akubariki sana kwa huduma yako.
Asante sana.
Mungu akubariki kuiendeleza huduma ya baba.
Tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo, lakini pia na neema ya kumwabudu Mungu, na yeye Mungu akapokea ibada yetu. Hiyo ni kitu kikubwa sana.
Unatuahidi kupata nafasi tena baadaye?
Sijajua ratiba ilivyo, maana hata hii ratiba ilivyokuja nimepewa ratiba nikiwa hapa. Kwa hiyo ninaona kuna uongozi wa Roho Mtakatifu na kuona vile ambavyo atatusaidia kwenye utumishi huu siku ya leo. Kwa baadaye tukipata neema ya kutumika, tutamtukuza Mungu. Wakiendelea wengine nao ni bora zaidi, maana sote tuko kwa ajili ya kumwinua Yesu.
Ibada hii ya kusifu na kuabudu ya mtumishi wa Mungu Boaz Danken inakwenda kwa jina la kumfunua Yesu Mesia. Unaweza kutuambia nini kuhusu hilo?
Yaani ni ufunuo mkubwa sana. Yesu alifunuliwa kama Christ, Kristo. Yesu amefunuliwa kama Mesia. Yesu amefunuliwa kama mkombozi, a savior. Sasa Boaz, Mungu amempa neema kwenye ile Mesaya kama mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa hapa tunakwenda kumwona Yesu Kristo kama mpakwa mafuta aliyekuwa ordained, aliyotengwa kwa ajili ya kazi ya kutupatanisha sisi na Mungu. Ufunuo huu ni mkubwa sana. Unajua Yesu, kuna mayesu wengi. Hata mpaka sasa hivi kuna watu wengi wanatumia majina ya Yesu, lakini kumpata Yesu Mesia ni mmoja tu, aliyepakwa mafuta, aliyetengwa kwa ajili ya kazi ambayo Mungu mwenyewe alimuitia hapa duniani ni mmoja tu, na ambaye alikufa na siku ya tatu alifufuka na sasa hivi yuko hai. Kwa huyo ndo tunayemfunua.
Ulipata nafasi ya kushirikishwa nini kuchangia wazo hilo?
Hapana, hapana. Lakini unajua mambo ya rohoni yanavyotendeka, kama ni kitu ambacho kiko ni cha rohoni, watu wa rohoni wana connect moja kwa moja na wanapata uhakika ya kwamba hili ni jambo la Mungu. Huu ni wakati wa kumfunua Yesu kama mpakwa mafuta. Yeah.
Mara nyingi akina mama hatuwaoni kwenye matukio, lakini mara nyingi wewe tunaona unatembea na mama. Hebu tuambie sapoti ya huyu mwanadada mrembo.
Aseme mwenyewe.
Eh?
Aseme, azungumze.
Aseme mwenyewe. Tuambie siri ni nini ya kuongozana na mtumishi wa Mungu, kumsapoti na kuwa naye bega kwa bega kwenye matukio mengi au huduma anayoifanya?
Ninavyoamini ni kwamba kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ukiniona Elizabeth umemwona Elia, ukimwona Elia umeniona mimi, na hata huduma tunafanya pamoja.
Na leo tutakuwepo wote mpaka event yetu imalizike, ifikie tamati.
Mpaka ibada iishe.
Moja kati ya watu wanaopata shida sana kutofautisha uongeaji wako wa kawaida na uimbaji wako ni mimi. Ukiimba tunakusikia namna fulani, sauti vilivyo, lakini tukizungumza kuna namna una sound tofauti. Niambie, ni namna tu ya kuitunza sauti ya kufanyia huduma au kuna siri gani?
Hakuna chochote ninachokitunza. Nikisimama madhabahuni ninatoa vyote, na nikiongea hapa ninaongea natoa vyote. Ni vile tu Mungu amenipa namna tu ya kipekee, kwa sababu sauti yangu watu wengi wamekuwa wakisema ni kama nikiongea ninakwaruza, na kama nisiwezi kuimba, kama vile Boaz. Boaz ukiongea naye kaka yangu ni kama ni sauti hatoimba tena, lakini akishapanda madhabahuni kunakuwa na neema, anaweza akahudumu hata kwa masaa matatu manne au sita kwa sauti ile ile. Sasa hii ni neema tu nadhani Mungu ametupa. Sauti ya kuongelea ni tofauti na sauti ya kuzungumzia.
Ni neema Mungu ametupa.
Yeah.
Watu ni wengi katika viwanja hivi na tunaridhika na hakuna shaka yoyote ya kusema hayo, lakini wapo wengine ambao hawapo mahali hapa na hivi sasa wanatutazama kupitia TAG Online TV. Unawaambia nini?
Sasa hivi ni saa 5 na mambo ndio kwanza tunaanza, hawajachelewa. Ninawatia moyo, Dar es Salaam inafikika mahali popote, na kuna namna zote ambazo tumewezeshwa kusafiri kwa muda wowote na kuweza kufika, na tupo eneo ambalo linafikika kwa urahisi. Mtu yeyote anayenisikia kupitia TAG Online TV, naomba afanye jitihada. Hapa hatuji kama mkusanyiko wa kijamii, hapa tunakuja kukutana na Yesu. Na mimi nimwambie ndugu yangu kwamba anamhitaji Yesu kuliko anachokitafuta.
Aje akutane na Yesu, atapokea majibu ya moyo wake, ya maisha yake.
Mungu awabariki sana, niwatakie ibada njema.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji wa TAG Online TV, huyu ni mtumishi wa Mungu Mr. and Mrs. Elia Mwantondo ambao ni miongoni mwa wale ambao watashiriki na tayari amekwisha kushiriki katika tukio hili kubwa la usiku wa leo wa ndugu yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili Boaz Danken. Endelea kutufuatilia, tumejidhatiti kuhakikisha tunakata kiu ya habari ulionayo. Mimi ni Dorcas Daniel.